Ambaye amebahatika sana sababu nilipata kitu ambacho ni cha dhamana, uzima wa milele. Na najua katika kumtumikia si kazi bure nafanya, lakini kuna ufalme ambao nitakabidhiwa, kuna urithi na tunatarithi pamoja na Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nashukuru niko hapa ni sababu niliokoka, japokuwa pia ni mke wa mchungaji ambao amekuwa hapa muda tu, just now. Bwana asifiwe. Ningetaka tusome maandiko, tusoma three scriptures. Tutaanza na Zaburi 1 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Najua wengine wetu hiyo hicho kifungu tunakariri, tunajua kwa kukariri, lakini wacha tusome kwa pamoja, sababu ni vyema kusoma neno la Bwana, na kila unaposoma neno la Bwana huwa linakunenea tofauti. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri za wasio haki, wala hakusimama katika njia za wakosaji, wala hakuketi barazani za wenye mizaha. Bwana asifiwe. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake kuitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya kijito ya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Amen. Tuangalie Yeremia 17, Yeremia 17, tutasoma mstari wa 17 mpaka wa 18. Kitabu cha Yeremia Pablo. I'm looking for a scripture that talks about trusting in the Lord. Au natafuta kifungu ambacho kinazungumza juu ya kumwamini Bwana na kutoamini au kutegemea Bwana na kutokutegemea wanadamu. Eh? Verse 5 to chapter 17. That is mlango wa mstari wa tano. Mstari wa tano, sorry. Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, afanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama ukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi chumvi isiyokaliwa na watu. Verse 7, that's where I wanted to go. Amebarikiwa mtu yule anayekutegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hali ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hutaacha kuzaa matunda. Bwana asifiwe sana. Pole, nilikuwa nimeandika 17, 18, it was supposed to be 7, 8. Mwishowe tuangalie Joshua mstari wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa 8. Joshua.
Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Tuombe. Baba, tunasimama mbele zako tukiwa na njaa, tukiwa na kiu. Mungu wangu, tunakuangalia ukaweze kutuongelesha, ukaweze kutunenea, ukaweze Baba kuturudi, ukaweze Baba kutuinua na kutujenga kupitia kwa neno lako. Mfalme, tazama, nimesimama kama mtumishi wako, sina ujumbe Bwana, ujumbe ni wako Bwana. Mungu wa mbinguni, ninaomba ukanipe usemi, ukaweze kuniguza Bwana, Roho Mtakatifu katika usukani, aweze kunitumia kama chombo Bwana, aweze kufikia kila mmoja wetu Bwana. Najikabidhi kwako Mungu wa mbinguni, usiwepo sitaweza kuwapatia hawa chochote, lakini Bwana nimekubali kuwa mfereji, nimekubali kuwa chombo chako, basi nitumie kwa utukufu wa jina lako takatifu. Ni katika hiyo jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Basi hata kabla sijasema, ningewauliza sasa, kulingana na hiyo mistari tumesoma, unaweza kunipa wazo ni nini? Unaweza kunieleza au umeweza kufikiria ni nini tutaenda kuongea juu yake mchana wa leo? Bwana sio sana. In English I called it the do's and don'ts of success and prosperity. Na nilipokuwa nimeketi pale nikajiuliza, sasa do's and don'ts kwa Kiswahili nitasema nini? Bwana sio sana. Kwa hiyo mtaniruhusu nibadilishe kidogo, nizungumze au tuweze kuzungumza juu ya mbinu za kufanikiwa na kufaulu. Bwana asifiwe. Mambo mawili tunaangalia kwa kufanikiwa na kufaulu. Japokuwa tukiangalia the context in which tunazungumza, tutaona tofauti ni kidogo sana. Bwana asifiwe sana. Kufanikiwa, hiyo mistari yote tumesoma imezungumza juu ya kufanikiwa. Sijui wewe unaelewa kufanikiwa ni nini, lakini kwangu si kwa kamusi, sijui kwa kamusi, lakini kwangu naelewa kwamba ukiwa umefanikiwa ni kumaanisha una mapato au una mali ya kutosha na vitu vya kutosha na kadhalika. Bwana asifiwe sana. Naweza pia kumaanisha kwamba umeweza kukipata kile ambacho ulihitaji au kilitakikana. Kuna jambo ulitamani, kuna kitu ulitamani, kuna mahali ulitaka kufika na umefika hapo, basi unaweza kusema nimefanikiwa. Umeenda kwa mtu ukiwa na haja fulani, alafu anapokusaidia unasema nimefanikiwa. Yaani kile kitu ulitamani, kile kitu ulitaka, kile ulikuwa iwe imekuwa. Bwana asifiwe. Na tukiangalia kule success au kufaulu ni karibu sana pia, kwa sababu ulitaka kufika kiwango fulani, ulitaka kupita au kufikia level fulani na umefikia mahali pale. Bwana asifiwe. Na au ni kitu ulikuwa kunatarajiwa kwako, kitu fulani kilikuwa kinatarajiwa kwako, kama wakati wale wanafanya mitihani, ulikuwa unatarajiwa upate marks fulani, alama fulani, ndio sasa wewe uweze kusemekana umepita, na usipofika hapo sasa utasema wewe huku succeed, hukufanikiwa, hukufaulu. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine inabidi unaregelea au ni kwa interview na kadhalika, labda kuna mambo ambayo ulikosa ilikuwa chini ya kiwango ambacho kimewekwa. Bwana asifiwe. Na hapa maandiko inatupatia mbinu za kufaulu. Bwana asifiwe sana. Na nilikuwa naangalia na mtazamo wa ni yapi tunahitaji kuyafanya na ni yapi tunahitaji kutoyafanya kama tunataka kufaulu.
Kufaulu katika maisha yetu ya kiroho, hasa nitazungumza zaidi kuhusu maisha yetu ya kiroho, lakini usisahau kwamba maisha yetu ya kiroho imebeba maisha yetu mengine yote. Hakuna kwa Mkristo, hakuna maisha ya kiroho na maisha ya kawaida, zinaambatana, zinashikana, zinafuatana, zinaenda sababu. Bwana asifiwe sana. Na msingi ni maisha yetu ya kiroho, ndio inaelekeza maisha mengine ambayo inatuhusu au mambo mengine ambayo tunafanya katika dunia hii na inatuhusu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni kwa nimeanza na kuangalia kulingana na hizo vifungu tumesoma, hizo vifungu tatu tatu tumesoma, kufanikiwa ni nini? Au sorry, ni ishara ya kufanikiwa, ishara ya kufanikiwa, ishara ya kuwa umefaulu ni kitu gani? Bwana asifiwe sana. Na tukiangalia hapo Psalms chapter 1 verse 3. Psalms chapter 1 tunasema huyu mtu ambaye ni heri chochote afanyacho. Okay. Tuendelee part B au part 3. Okay, wacha nisome yote. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake. Bwana asifiwe. Nataka nikwame hapo. Huu mti sababu tumelinganishwa mwenye akufaulu au mwenye kufaulu, mwenye kufanikiwa amelinganishwa na mti ambao umepandwa kando kando ya mto, na tunajua vyema kwamba mti ambao umepandwa kando kando ya mto unaweza kupata lishe kwa urahisi, sababu maji inasaidia katika hiyo process, eh? Katika hiyo shughuli maji inasaidia. Ndio unaona mti ukiwa mahali ambapo ni pakavu, hata pawe na rutuba, bado wakati wa kukata utakauka. Bwana asifiwe sana. Lakini ukiwa maji katika maji ya kando kando ya mto, mahali kuna maji, sasa kule kuvuta lishe kutoka kwa mchanga inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo mti unakuwa unaonekana umefaulu. Bwana asifiwe sana. Na ishara moja ni kwamba unazaa matunda kwa majira yake. Amen. Huo mti wakati ukifika, kwa sababu kila mti uko na majira yake, huo hutakosa kuzaa. Wakati huu tunalia ni sababu ya kiangazi, si ndio? Ni sababu kuna watu wamepanda mimea, lakini ukame ule, mvua imekosa kunyesha kiwango ambacho tulikuwa tunatarajia, na kwa hivyo sasa yale mazao hakuna, hayajazaa, hakutakuwa na mavuno. Bwana asifiwe. Lakini kwa yule ambao alikuwa na maji akanyunyizia, huyo atapata mavuno. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mti ambao uko kando kando ya maji una matunda, na wakati wa hayo matunda, wakati wa kuzaa ukifika, unazaa tena, unazaa vizuri tena, unazaa matunda mazuri. Bwana asifiwe sana. Kuzaa matunda ni kuwa na uwezo wa kutoa kile kinahitajika kwa wakati wake. Amen. Kuzaa matunda kwa wakati unaofaa ni kuweza kutoa kile ambacho kinahitajika, kile ambacho kinatakikana kwa wakati wake. Nakwambia kuna wakati unaenda kwenda kwa duka uitishe kitu fulani, mwenye duka anakwambia saa ana unasikiaje? Inabidi uende kwa hiyo duka hili au ufunge safari kwenda mbali zaidi, sababu hana kile ulihitaji kwa wakati ulichokihitaji. That ability to supply what is required at the time is required. Bwana asifiwe sana. Na katika kufanikiwa kwetu kwa kiroho ni lazima tukaweze kuzaa matunda kwa wakati wake, na kuzaa kuwa kuweza kuyatoa kwa inahitajika. Bwana asifiwe sana. Siku moja Yesu akawa anatembea na wanafunzi wake na akawa ako na njaa, na vile akiwa na njaa akaona mtu wa mzeituni unaitwa nani? Hiyo story iko katika Matthew. It's in Matthew. But anyway, akatamani matunda kutoka kwa huo mti, lakini alipofika mahali pale kulikuwa na majani mazuri, alitarajia uko na kitu, akakuta akawa disappointed, yani akafa moyo mpaka akalaani huo mti. Na maandiko inasema huo mti ulikufa au ulikauka mara moja. Alipoulaani na akasema hakuna mtu atakula matunda yake tena, wakipitia hapo siku ya kesho, na wanafunzi wanashangaa, mbona huu mti umekauka? Ile tu Bwana alisema, na wakamuuliza. Bwana asifiwe sana. Sababu wakati alihitaji kitu kutoka kwa huo mti au kutoa. Katika kitabu cha Wagalatia mstari wa mlango wa 5, Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 22. Oh, hiyo kisa ndiye mstari wake kwa Mathayo 21:19. Lakini sasa wacha twende Galatia 5:22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Bwana asifiwe sana. Sisi kama Wakristo ambao tumejawa na Roho Mtakatifu wa Mungu, na kama Roho Mtakatifu wa Mungu ametujaa, labda ningesema hivyo, kama Roho Mtakatifu wa Mungu ametujaa, basi matunda ambayo inafaa tuzae au tunda inafaa kutoka katika maisha yetu, tunda ambayo inatakikana kuonekana ni upendo. Bwana asifiwe sana. Yaani wakati mtu anahitaji kuonyeshwa upendo, uko hapo na unamuonyesha upendo. Bwana asifiwe sana. Furaha, Bwana asifiwe. Furaha. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni mchangamfu. Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, maandiko inasema kunatoka chemichemi cha uzima, na kukiwa na uzima, furaha itakuwa. Bwana asifiwe. Na sio furaha ya watu mambo ni mazuri, ni ile furaha ambayo maandiko inatuambia katika kitabu cha Wafilipi wa 4 na mlango wa 4, furahini katika Bwana, na tena ninasema furahini. Amen. Na Wathesalonike tunaambiwa tukaweze nini? Kushukuru kwa kila jambo. Yaani haya mambo itaonekana katika maisha yetu kama kweli Roho wa Bwana ako ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Sababu ni tunda la Roho. Na this is what is expected of every Christian. Praise the Lord. Turudi hapo kwa Wagalatia. Amani. Yesu akasema anaacha amani yake kwetu, na amani yake sio kama ile ya ulimwengu. Yake ni amani ambayo inapita ufahamu wa wanadamu, kwa sababu utakuwa na amani, utakuwa na utulivu hata kama mambo hayaendi vile ungetaka. Kwa nini? Umepandwa kando kando ya mto. Amen. Utakuwa na amani, utakuwa na utulivu. Utajua kwamba Mungu ako katika hilo, ako in control. Wengine naonanga madereva wakiambia we are in control and God is in whatever. When you know God is in control, unajua hakuna kitu kitaharibika, sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Utakuwa mtulivu, utakuwa na amani katika hali zote za maisha. Amen. Uvumilivu, wakati unahitajika kuvumilia wengine, utaonyesha uvumilivu. Asubuhi wale tulikuwepo tulifundishwa juu ya msamaha.
Utakuwa waangalifu kuvumilia watu na kuwasamehe, utu wema, kuwatenda mema, fadhili, utaonea watu huruma na kuwasaidia, uaminifu. Bwana asifiwe sana. Haya mambo yote ni tunda la Roho na itakuwa ndani ya Mkristo ambao amepandwa kando kando ya maji, yaani ya mto wa maji. Bwana asifiwe sana, kando kando ya mto. Praise the Lord. Jambo lingine la mti huyu ambao umepandwa kando kando ni kwamba unanawiri. Turudi tena hapo Zaburi 1, unanawiri. Praise the Lord. Turudi mstari wa tatu, mstari wa tatu. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki. Jani lake halinyauki. Ni kusema unanawiri. Bwana asifiwe sana. Huo mti unanawiri, unapendeza, unaonekana mzuri. Na wacha nikwambie, hakuna mtu amefanikiwa au amefaulu ambao amedhoofika. Ni kweli au si kweli? Hata ukitaka kujua kuna jambo katika maisha ya mtu, muangalie. Ukiona amenawiri, unajua mambo inaenda sawa. Bwana asifiwe sana. Atakuwa kama hiyo, atakuwa kama huyu mti ambao jani lake halinyauki, atanawiri. Na hiyo hata pale tumesoma the other two scriptures inazungumza the same thing. Let's read Jeremiah, Yeremia, Yeremia, Jeremiah, verse 7, 17, 7. Amebarikiwa mtu yule amemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Tuendelee. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na nini? Na mto. Hautaona hofu wakati wa hali ijapo, bali jani lake litakuwa bichi. Praise the Lord. Jani lake litakuwa bichi. Nazungumza juu ya ishara ya kwamba mtu amefanikiwa. Mti huu, mti ambao umefanikiwa unanawiri, na wewe ishara ni kwamba utanawiri. Na wacha nikuambie, huu mti tunaambiwa hautahangaika hata wakati wa hali ijapo, hata wakati wa kiangazi, sababu kwa katika nini, umepandwa karibu na maji, unapata maji. Bwana asifiwe sana. Na wacha tusipoteze hiyo, si kusema hali hazitakuwa mbaya, hali zitakuwa mbaya, lakini ukiwa kando kando ya maji, wewe bado utanawiri, wewe bado utakuwa na furaha ya Bwana, wewe bado utakuwa na amani ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Wewe hautahangaika. Amen. Hilo ni jambo, ni ishara ya tatu. Hautaona hofu wakati wa hali ijapo. Hautahangaika mwaka wa nini? Endelee, endelee. Mwaka wa uchache wa mvua. Hata wakati mvua imepungua, ule mti kama nilivyotangulia kusema, ule mti ambao uko katika maji, karibu na maji, bado unanawiri, hauhangaiki sababu hauna shida, unapata maji ya kutosha. Bwana asifiwe sana. Wala hautaacha kuzaa matunda. Kwa hiyo sisemi kwamba ukifanikiwa, ukifaulu, ni kwamba mambo yako itakuwa shwari wakati wote. Hapana, nasema kwamba hutakaa kama wengine, hutanyauka, hutahangaika, hutasumbuka, sababu unajua kunaye ambaye anakujali, na neno la Bwana litakuongelesha, litakunong'onezea. Bwana asifiwe sana. Amani ya Bwana itakuwa ndani, Roho Mtakatifu atakuhudumia. Amen. Kwa hiyo wewe hutakuwa mtu wa kushikwa na wasiwasi. Jambo limetokea na Na kungojea Bwana, kwa sababu una mahali umepandwa. Bwana asifiwe. Basi twende sasa kwa hapo ndipo upandwe, hapo inakuwa aje? Ni mambo gani unafanya na unahitaji kufanya ndiye ukawa uko kando kando ya maji. Amen. Ndio ukawe sasa utanawiri hata wakati wa kiangazi. Tawi lako litakuwa bichi, utapendeza, utakuwa na amani, utakuwa na furaha, utatoa matunda inayotakikana wakati wake. Ndio ikaweze kuwa hivyo. Basi ni jambo gani utafanya? Ni jambo gani haufai kufanya? Amen. Hapo ndipo tuko. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza ni kumwamini Mungu na kumtegemea yeye peke yake, sababu kama una kwingine, basi utaanza kuhangaika sasa ukiangalia huko, lakini ukijua msaada wako utatoka kwako kwa Mungu, kama vile Daudi alisema, anaangalia milimani na anajiuliza msaada wake utatoka wapi? Sema msaada wangu watoka kwako, msaada wangu watoka kwa Bwana. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kumtumaini Bwana, ni kumtegemea yeye na ukajua yeye ndiye msaada wako. Bwana asifiwe. Ukijua hivyo utafanya vile I believe it's First Peter 5:7 inasema, casting all your care upon him because he cares for you. Utaachilia I mean, inaitwaje? Fadhaa zako zote kwake, sababu anakujali, sababu yeye ndiye tegemeo lako. Umemfanya tegemeo lako, umemfanya kimbilio lako, umemfanya ngome yako, mahali pako pa kujificha. Hutafadhaika kwa sababu utamwendea kwa maombi, utamjulisha haja zako, na maandiko inasema kwamba tukifanya hivyo, amani yake ambao inapita ufahamu wa wanadamu itatuweka. Amen, itakuwa pamoja nasi. So trusting God and hoping on him. Hapo tulisoma Yeremia. Acha tuangalie Yeremia tena. Verse 7. Jeremiah 17 verse 7. Tuko hapo verse 7. Uwe hodari. 17:7. Oh, sorry, not Joshua, not Joshua. I was talking about Jeremiah. Jeremiah 17 mstari wa 7. Yeremia 17 mstari wa 7. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Amebarikiwa yule ambaye anamtegemea Bwana, ambaye tumaini lake liko ndani ya Bwana. Bwana asifiwe sana. That is the first thing, to make God your hope and your trust. Jambo la pili ni kupenda na kufurahishwa na neno la Bwana na sheria ya Bwana. Turudi kule Zaburi tena, turudi kule Zaburi tena, Zaburi ya kwanza mstari wa pili nafikiri. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Anapenda sheria ya Bwana.
Psalms 119 and verse 16. Psalms 119 verse 16. Psalms, Zaburi 116. 119, sorry, verse 16. Yaani anapenda sheria ya Bwana, anapenda neno la Bwana. Nitajifurahisha sana kwa amri zako, sitalisahau neno lako. Mwandishi wa Zaburi hapa anasema nitajifurahisha sana kwa amri zako, sitalisahau neno lako. Kama tutakaa kama vile ule mti umepandwa katika kando kando ya mto, ni lazima tufurahie na tupende na tujifurahishe na neno la Bwana na amri zake. Bwana asifiwe sana. Verse 35, hiyo same verse. Tunasema the same thing. Verse 35. 119:35. Go down. Mstari wa 35. Okay, I think tunaweza tukaachana na hiyo, tuendelee. Bwana asifiwe. Kupenda neno la Bwana. Wajua nini? Neno la Bwana ndio chakula cha kiroho. Tumesema ule mti unaweza unawiri ni sababu unapata lishe kutoka kwa mchanga kwa urahisi. Nasi ni lazima tukapende neno la Mungu na tukasome neno la Mungu, na sio tu kusoma, lakini pia kutafakari. Bwana asifiwe. Katika hapo Zaburi tumesoma ya kwamba kile kimpendezayo yule mtu ambaye tumesema ameambiwa ni heri, mbarikiwa, amefanikiwa, kile kimpendezayo ni neno la Mungu, na hili neno analitafakari usiku na mchana. Bwana asifiwe sana. Usiku na mchana, yaani hakuna ati kuna wakati ule wa kutafakari neno la Mungu. Ni kusema kwamba neno la Mungu ndilo linakuongoza katika kila jambo ambalo unafanya, sababu kila wakati ukifanya lolote lile, uwe ni usiku uwe mchana, unajiuliza ni kulingana na mapenzi ya Mungu, ni kulingana na neno la Mungu, ni kulingana na sheria ya Mungu, ninavunja sheria ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na kama hujui hiyo sheria, hata utajiuliza nini. Ni lazima tukaolee, I don't know, kuolea katika neno la Bwana. Praise the Lord. Hapo Joshua inasema the same thing. That this word of the Lord, hii neno la sheria hapo Joshua chapter 1 verse 8 inasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Sio tu kutafakari, sio tu kusoma, kutafakari na tena kulisema. Bwana asifiwe sana. Shetani akikujaribu unamwambia imeandikwa. Ukisikia watu wanahitaji haki Mungu unamwambia imeandikwa. Bwana asifiwe. Hili neno ukikuta watu hawajui na njia ya kuenenda, kuna neno la wakati la kuwasaidia nalo, lisitoke kinywani mwako, bali uliyatafakari usiku na mchana. Bwana asifiwe sana. These are the do's. Yaani haya ndio mambo tunafanya ili tukaweze kunawiri, kuzaa matunda wakati unaofaa. Amen. Ezra 7:10. Ezra mstari wa mlango wa 7 na mstari wa 10 akasema yeye amejitolea, kama utaenda hapo, amejitolea kutafuta neno la Bwana, kuelewa na kuifundisha. Bwana asifiwe, na kuitenda. Kwa maana huyo Ezra alikuwa ameuelekea moyo wake kuitafuta sheria ya Bwana na kuitenda na kufundisha maagizo na hukumu katika Israeli. Yaani aitafute, aielewe, aijue.
Tena aitende, alafu aendelee zaidi, afanye nini? Afunze wengine. Praise the Lord. Sababu kama tutanawiri katika maisha yetu ya kiroho, ni lazima tupande kando kando ya mto, na kando kando ya mto ni pale pahali tutaweza kupata nutrition, spiritual nutrition, and our nutrient, the word of God, I mean, First Peter chapter 2 verse 2 inasema ya kwamba the sincere milk of the word is the word of, I mean, the word of God is the sincere milk of a Christian. Ni ndio chakula cha Mkristo, ndio chakula cha kiroho. Amen. Kwa hivyo kama tutanawiri, ni lazima tuwe immersed in the word of God. Yaani ukiwa immersed, una what do you have, what happens when you are na watu pole. That is why word. Mungu atusaidie. Kitumbukizwa ndani ya maji unatoka ukiwa kuloa. Neno la Mungu lako ndivyo hivyo. Bwana asifiwe sana katika maisha yetu. We read that in Colossians chapter 3 verse 16. Wakolosai 3 mstari wa 13, 13. Wakolosai 3 mstari wa 16. 16, 16, 16, not 13, 16. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yake, mkifundishana na kuonyana na kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkiimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Amen. Neno la Mungu likae ndani yetu kwa wingi na tuwe tunafundishana. Tunasema Ezra akasema sio tu kuelewa, anataka kuelewa, anataka kuelewa na kutenda na pia kufundisha. Amen. Neno la Mungu likaweza kuwa ndio litatusaidia katika maisha yetu. Neno la Mungu ndio chakula chetu cha kiroho. Tukikaa ndani ya neno, basi tutafanikiwa. Bwana asifiwe sana. Ni mambo gani tunafanywa kama tunataka kuzaa matunda, kama tunataka kunawiri katika Ukristo wetu, kama tunataka kukaa watu ambao wametulia, wametulia sababu wana utulivu, sio wa kuhangaika. Ni mambo gani tunafanya? Ningetaka turudi hapo Zaburi mstari wa 1, mstari wa kwanza, Psalms 1:1. Sasa tuko kwa, or did we say that the dot living according to the word of God, eh? Kuishi kulingana na neno la Mungu, kuishi kulingana na neno la Mungu. Kwa hivyo tuna katika neno tunalijua, tunalifundisha, tunalinena na tunaishi kulingana na neno. Bwana asifiwe. Hebu angalia jirani yako kama uko pamoja, muamshe. Just check on your neighbor, just check on your neighbor. Angalia jirani yako. Amen, amen, amen. Najua kuko na joto na tuko karibu kumaliza. Sasa ni mambo gani tunafanya? Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri za wasio haki. Hiyo that is number one. Kwenda katika shauri za wasio haki. Swali ni hili, ya kina nani wanakushauri? Ukitaka mashauri unayemwendea nani? Sababu mtu hawezi kukupatia kile ambacho hana. Mtu hutoa kile kiko ndani yake. Kwa hiyo kama ni uovu uko ndani yake, atakuelekeza katika njia za uovu. Na tunaambiwa huyu mtu ambaye ni heri haendangi katika mashauri ya wasio haki. Usitafute ushauri kwa watu ambao sio haki. In Proverbs chapter 1 verse 10. Acha tusome. Acha tusome hiyo kwa tutaisoma yote. Mithali 10 au moja, sorry, Mithali 1 Nyingi. Mithali 1 mstari wa 10. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Amen. Wenye dhambi wakikushawishi, utashawishiwa, utaambiwa hapa, ukifanya hivi tutapata hivi, usikubali. Amen. Tuendelee. Nataka tusome hivi mstari tano sita. Tuendelee, tuendelee. 11. Wakisema haya, njoo pamoja nasi na tuvizie ili tumwage damu, tumwotee asiye na hatia bila sababu, tuwameze hai kama kuzimu na wazima kama wao washukao shimoni. Tuendelee. Tutapata mali yote ya thamani, tutazijaza nyumba zetu mateka. Wewe utashirikiana nasi, tutakuwa na vitu vyote shirika. Mwanangu, usiende njiani pamoja nao, uzuie mguu wako usiende katika mapito yao, maana miguu yao huenda mbio maovuni, nao hufanya haraka ili kumwaga damu. Kwa kuwa mtego, okay, utaitwa katika kikao, utaambiwa kuna this deal, tuna hii jambo, tukifanya hivi, tukifanya hivi tutafanikiwa, tutaenda. Ni akina nani wanakualika katika kikao? Ni akina nani? Bwana asifiwe. Mwandishi wa Zaburi akasema, mwanangu, weovu wakikushawishi usikubali, usikubali. Heri ni yule anaendanga ambaye haendi na mashauri ya wasio haki. Tusome huko verse 1 tena. Chapter 1 verse 1. Chapter 1 verse 1. Maliza tunapata. Wala hakusimama katika njia za wakosaji. Kuna kule kushawishiwa, hata ni labda wakati mwingine ni kuitwa, unaitwa au mtu watu wanakuja wanakujia wakushauri wakupatie, au umewendea hata au wewe unaweza kuwa umewendea, lakini sasa kuna hii nyingine tunaambiwa kama unataka kuwa heri na ufanikiwa, usisimame katika njia za wakosaji. Sasa ni kusimama hapo, unawaona wakipita, unawaona hata ushughuliki, hata uwaoni, yani kama tu unawafurahia tu au unapita tu, wala sio sana. Na swali langu kwako ni hili, ukiwaona wakosaji unasimama tu katika hiyo, unawaacha tu, wanapita tu, wanapita tu. Kuna wakati mmoja nilikuwa nafanya kazi, na tukawa katika mkutano fulani, na katika huo mkutano mkubwa wetu akasema jambo ikaniwasha, sababu tulikuwa tunazungumza juu ya ufisadi. Akasema, if you are not corrupt in Kenya, if you are not corrupt, you are not a Christian. Sasa mimi nikafikiria nitaachilia iende, nimwambie kando hapo kuhusu kusema vizuri, na sasa nikimwambia kando wenye walisikia wataenda na nini hiyo. Kamwambia ni Mungu nipe courage. Watu walifikiri sikufanya vyema, lakini sasa wewe the Lord help. Unajua sasa lazima utetee ufalme wako. Kamwambia boss, with all due respect, if you are corrupt you are not a Christian. Bwana asifiwe sana. Yaani huangalii tu makosa inatendeka, hushughuliki, Haikujali, you live and let live. Hiyo sio maisha tumeitiwa. Bwana asifiwe sana. Tuko hapo kukosoa, tuko hapo kurekebisha, tuko hapo kuelekeza, tuko hapo kusaidia watu. Bwana asifiwe sana. Mwingine akaniambia hata pesa ikiliwa, mradi sio mimi. Ani, hakuna haja. Ah ah. Bwana asifiwe. Kwetu tunasemaga hakuna mwenye kuimba na mwenye kutungulia, au sivyo? Je, kusimama katika njia ya waovu, wewe unawaacha tu wakae wawe, hakuna shida, wacha tu, wacha wafanye mambo yao. Hata kanisani ukijua kuna ya jambo, unaacha tu wacha wafanye mambo yao, yaani unawavumilia, huna shida na wao. God forbid. Bwana asifiwe. Because we are on assignment for God. Amen. Tuangalie la mwisho. Wala hakuketi barazani pa wenye mzaha. Sitting in the seat of the scornful. Kuketi na wenye mzaha, kuketi na wenye wanadhihaki. Sasa hapa umetoka kusimama, sasa hapo ni kuketi. Ukishaketi kimekuwa mmoja wa kikao. Neno la Bwana linadhihakiwa, unacheka tu, wakicheka unacheka, na katikati hayo, sababu umeketi, hata neno utachangia, umekuwa mmoja wao. Bwana asifiwe sana. Ni lazima tujitenge na ulimwengu, ni lazima tujitenge na maovu, ni lazima tujue ni akina nani marafiki zetu. Kama mtu hakuleti kwa ushirika, kama mtu hakunenei neno la Mungu, kama mtu anakuita kwa kikao ambacho ni cha masengenyo na kadhalika, usikubali. Utakaa tu Mkristo ambao ameparara, lakini Mkristo ambaye amenawiri ni yule anapendezwa na neno la Mungu. Kwa hivyo ukiitwa kikao, jua ni kikao cha aina gani, ni cha kuinua Mungu au ni cha mambo mengine. Na sisemi tusifanye mambo mengine, kuna mambo mengine ya ulimwenguni itabidi tufanye, hata biashara tutafanya, lakini hata hiyo biashara huwa you partnering with, sababu itafika mahali mtaambiwa mtoe hongo na share yako iko hapo ndani, utasema nini? Amini, tuko pamoja. Bwana asifiwe. The do's and don'ts. Kama tunataka kunawiri katika Ukristo wetu, ni lazima tujue tujitenge na ulimwengu. Ni lazima tuishi katika maisha ya haki na utakatifu. Bwana asifiwe sana. Na wacha niwaambie hata kama tunazungumza juu ya kunawiri na kufanikiwa kiroho, sio ati mambo haya mengine tutanaacha, because inaambatana. In Genesis chapter 39 unasoma kuhusu Yusufu. From verse 1 to 5 hapo alikuwa kwa nyumba ya Potifa. Yusufu, maandiko inasema alifanikiwa na kibali cha Mungu kilikuwa juu yake, mpaka Potifa akaona huyu mtu kile anaguza kinafanikiwa, sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Amen. Akamwachia mambo yake, nyumba yake atawale. Kitu ambacho aliweka kando na yeye ni mke wake peke yake, na huyo ndiye alikuja kuwa majaribu baadaye. Lakini akaona huyu mtu chochote atakapofanya kinafanikiwa, amekaa kama huo mtu. Bwana asifiwe sana. Kama huo mtu uko katika kando ya maji. Na ndio hata wakati wa majaribu ulipofika akasema, how can I do this thing against my God? Siwezi. Bwana asifiwe. Alikuwa na msimamo, sababu alikuwa amepandwa katika neno la Mungu, alikuwa amepandwa katika kando kando ya mto, akafanikiwa. Kwa hivyo si kusema tukifanikiwa kiroho mambo mengine hatutapata, yako, lakini inafuatana. By the way, let me tell you, sio tu waamini, sio tu sisi wa Kristo tunafanikiwa na mambo ya dunia hii. In fact, the people who are richer than us, ambao wana enjoy like this life more than us, na hawamjui Mungu ni wengi. Nisiwadanganye, Bwana asifiwe.
Ni wengi. Na watu wako hata labda hajaokoka, si ni kweli? Lakini the Bible says that blessing of the Lord makes rich and adds no sorrow to it. Kuna baraka inayotoka kwa Mungu. In fact, tukisoma pale Joshua chapter 1 verse 8 inasema, hebu tusome turudi hapo kwa Joshua. Ndio tuseme tukisema hata mambo mengine tunafanikiwa nayo, lakini tutafanikiwa kitofauti. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali kiyatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutende sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia zako, kisha ndipo utakapostawi sana. Amen. In English it talks about then you are going to prosper and you have good success. Amen. Good success. Kuna success ambao si in quotes. Amen. Si mwizi anaweza kufanikiwa kwa kuiba? Kwa nini? Hata wapinzani wamefanikiwa. Lakini kuna ile baraka inatoka kwa Mungu ambaye haina huzuni, lakini inatajirisha. Amen. Hiyo ndio tutapata. Hiyo ndio Yusufu alipata, sababu hata alipoonewa na akapelekwa jela, hata huko tukisoma verse 21 to 23 Genesis 29, I mean 39, inasema kwamba hata huko jela alipata kibali. Mungu bado alikuwa naye, alipata kibali na akaachiwa wafungwa wengine, anaangalia wao. Bwana asifiwe. Sababu alikuwa amejuana na Mungu na amekaa sawa na Mungu. Wacha tumtafute Mungu, wacha tukae na yeye vizuri, wacha tutembee katika njia zake, wacha tujitenge na ulimwengu, na Mungu atatuonyesha makuu. Mungu atatupeleka mbali. Amen. Tusimame. Ndio ibada. Baba, tunasema ni asante kwa neno lako. Tazama, inakupendeza ukitubariki, inakupendeza ukituinua Bwana, sababu hata watumishi wako wa zamani, Mungu wangu, uliwainua. Kuna ushuhuda wa Ayubu, kuna ushuhuda wa Ibrahimu, kuna ushuhuda wa Yakobo, kuna ushuhuda, Mungu wa mbinguni, wa Suleimani na kadhalika, ya kwamba Bwana sio ati inakupendeza tukiwa chini, lakini ungetaka tukatembee na wewe, tukajitenge Bwana, tukajuane na wewe, tukakae na wewe, tukakutafute katika maombi, tukasome neno lako, tukatafakari neno lako. Baba wa mbinguni, Roho Mtakatifu akaweza kujaa ndani yetu, na Mungu wangu, tutapotembea na njia zako, unatuahidi kwamba utatufanikisha katika maisha yetu ya kiroho na hata katika maisha ya ulimwengu huu, sababu wewe ni Mungu ambaye anatubariki na baraka za kila aina katika ulimwengu wa kiroho. Tunasema ni asante kwa neno lako, na ni maombi yangu kwamba utatusaidia kila mmoja wetu tukaweze kutembea na wewe kama utakavyo Jehova. Wacha hasa tukapende neno lako, wacha hasa tukatafute uso wako kwa maombi, wacha hasa tukaweze kutenda na kuishi kulingana na amri zako. Wacha Bwana tukaweze kujitenga ili tukaweze kutembea neno lako. Tunasema ni asante, ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Mungu awabariki, asanteni. Mchungaji, tuendelee.